Endelea kumwamini. Nataka nikupatie uende nayo. Nami ninachokisikia ndicho ninachokifanya. Leo ndiyo siku ya pili ya kula mkate. Endelea kukaa katika hali fulani. Mimi naelewa ninachozungumza. Katika jina la Yesu. Nguvu zako katika mkate ziliponye jipu. Kuna watu wana majipu ya kiroho, wana majipu ya kiuchumi, wana majipu kwenye ndoa, nayo ni ya kuua kabisa. Wameugua kibiashara, wengine wako katika hali ya kufa, mambo yako katika hali ya kufa, lakini utawaponya, utayaponya hayo mambo, utaponya hivyo vitu, utaponya hiyo miji, utaponya hiyo mili, utaponya, maana ni ahadi yako hiyo. Kupitia kongamano hili, nguvu zako zivume tena, zivume tena. Kuna magonjwa mengine yako kwenye nyonga ndani kabisa. Utakapokula kipande hichi, ile nguvu itakuwa imeambatana na hicho kipande, na zile ahadi za Mungu kuhusu jambo lako zitatimizwa kwako. Muda usingetosha kuzungumza mambo makuu ya Mungu wetu huyu. Kwake yote yanawezekana. Wanaoamini na usimame hapo. Simama hapo. Ombea kiasi kikubwa. Ya pili toka jana na leo, na ninakushukuru kwa sababu umeninong'oneza kulifanya jambo hili, nami nalifanya jambo hili. Kila kipande uwe wewe na nguvu zako, uweza wako wa ajabu ukae katika mkate. Kila palipo na uvimbe, kila palipo na jipu, pakapone. Jambo linaenda kufanya ushuhuda wako. Kila kilichokuwa kimezuiliwa, huyo ambaye ni kizuizi, hicho kizuizi kama ni mtu lazima aondoke.
Shikilia ni kitu gani sasa? Kila jipu lazima lipone. Yeyote ambaye amekuwa jipu kwenye maisha yako anapona. Hiyo nguvu ianze kutenda kazi. Na 5,000 sasa hivi ianze kutendeka, ikatendeke kwenye ndoa, miujiza ikatendeke kwenye kazi, miujiza ikatendeke kwenye mwili, miujiza ya kila rangi, miujiza ya kila namna ikafanyike. Leo yako yuko na wewe, yuko pamoja na wewe ili akuokoe na akulinde kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Kuna nguvu ya ajabu sana inaingia ndani yako sasa hivi. Sasa kuna jambo linatokea sasa. Mawazo yangu nilikuwa nimekusudia kuacha, lakini imekuwa tofauti.